Nyuma yangu ni chuma ya Singida Fountain Gate FC kama vile ambavyo inasomeka. Hii ndo ambayo inahakikisha na beba wachezaji wa Singida Fountain Gate FC pamoja na benchi la ufundi kuhakikisha shughuli zote za usafiri kwenda hapa na pale kwa ajili ya michezo yao mbalimbali, lakini pia mazoezini na sehemu zinginezo ambazo wao wanakuwa wanakwenda. Basi chuma ni hii hapa ikiwa ni mpya kabisa. Tulishuhudia ilizinduliwa hii jamani. Singida wanakwambia hawapoi wala hawaboi. Na hapa nakwenda kuzungumza na mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ya Singida Fountain Gate FC Hussein Masanza. Leo ana kibarua kizito kwenda kumenyana na Azam FC, mshindi wa tatu Ngao ya Jamii 2023 ambayo inakwenda kutimua vumbi katika dimba la Mkwakwani. Kumbuka tupo jijini Tanga, jiji la raha, jiji la makopakopa, na kumekucha, kumepambazuka, mambo yanakwenda vizuri. Sijui kwa Hussein Masanza kama yeye kumekucha kabisa au bado. Masanza, njoo bana, nilikuwa nasifia kwanza chuma.
Oi, oi. Nilitaka niliwapa nafasi muiangalie vizuri chuma hicho. Chuma kizuri sana, chuma kimenyoka. Mtaingia na ndani, mnaweza mkapachungulia kidogo. Ngoja maliza maliza kuweka mambo sawa.
Anaka sawa kwanza.
Mchungulie.
Alafu tukachungulie ndani.
Mkachungulie kidogo.
Sawa jamani, sisi Mpenja TV tunapewa tafu ya kibabe zaidi na Tosh Cargo, wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Thailand, Indonesia kuja nchi za Afrika Mashariki, Tanzania, Kenya, Uganda na Rwanda. Tunakuambia chagua Tosh Cargo, chagua mafanikio. Ofisi zao zinapatikana Uhuru na Msimbazi Kariakoo kule jijini Dar es Salaam. Bana, ukitaka kufanya biashara kusafirisha mizigo Tosh Cargo.
Okay. Lakini hapa katika basi NBC wametisha sana. Umeona eh? Imewezeshwa na NBC. NBC hawana baya. Hawana baya kabisa.
Hawana baya, lakini wewe bwana usifanye.
Hiyo iwemo hiyo.
Ipo, ndio ipo. Na mimi ndo nakwambia. Unaweza kana kwa baadaye ukawa unataka kufanya biashara, mizigo na kusafirisha, basi kampuni pekee ndo hiyo Tosh Cargo bana. Masanza.
Wako vizuri?
Ah sana.
Basi sawa, tutaenda kwa tutawatembelea tuone.
Ana mbambamba. Uangalie mambo yanavyokwenda.
Tuone mambo yanavyoenda kama wako vizuri kweli au Mpenja mmeamua kuwapamba.
Wako vizuri mpaka ukituona Mpenja, sisi mpaka ukituona
Lakini nyie hamna baya kwa sababu nyie hata kwenye Vunja Bei pale tumeshirikiana vizuri. Vunja Bei hana jambo dogo. Ana balaa sana. Kazi yake nzuri. Na ndio maana tumemwamini, tumempa tena nafasi kwa mara nyingine, ametisha. Umeona jezi zetu eh?
Kali sana.
Tunatamba kwa sababu ametengenezea jezi nzuri. Kwa hiyo nyie vitu vyenu hata unavyoniambia hawa siwezi kuwataja, jina lao gumu kidogo.
Tosh Cargo Ndo hao hao.
Najua ni mambo mazuri. Mambo vipi?
Mambo yako vizuri. Umenikumbusha pia kuhusiana na Vunja Bei. Ukiona agonga kodi matata sana.
Vunja Bei VS Vunja Bei Sports.
Vunja Bei amehusika hapo mwanzo mpaka mwisho.
Mbona nilipopendeza ndugu yangu? Hivi ushakuona nimependeza kama hivi na tracksuit.
Yes. Kawaida Vunja Bei huwa nani atisha. Yaani huwa unapendeza sana wewe. Yaani kawaida yako kupendeza nichomaanisha.
Piga sasa mpaka chini. Babu vipi?
Semaje umegonga sasa moja matata pap.
Mambo ya Vunja Bei haya.
Vunja Bei bana anatengeneza na kuuza jezi za Singida.
Msimu huu tunafurahi uwanjani, tunafurahi na nje ya uwanja kwa vitu vizuri kama hivi. Tuko vizuri. Mungu ni mwema.
Sawa, ukitaka jeans kali, ukitaka t-shirt kali, lakini pia ukitaka jezi za Singida Fountain Gate FC, basi sehemu pekee ya kupata ni Vunja Bei, na kwa bahati nzuri wana duka kubwa sana pale Mkwakwani.
Kwa kwani hapo.
Unajipatia uzo wako mkali, lakini pia jeans kali, t-shirt, pensi, vibegi, alafu unaishi kinyamwezi na maisha mengine yanaendelea. Nazungumza na Hussein Masanza tuambie hali ya kikosi ilivyo, lakini pia maandalizi kuelekea hatua ya mshindi wa tatu Ngao ya Jamii 2023 dhidi ya Azam FC. Masanza, tuambie kikosi kiko vipi, lakini pia maandalizi yenu yakoje kwenda kumenyana na wazee wa Pira Ice Cream?
Kwanza leo tumeamka tuna ugwadu. Ugwadu mwanangu, tuna ugwadu.
Nimeona ile nikasema semaji kweli?
Tuna ugwadu. No, unajua ni mechi nzuri sana leo. Leo tunaenda kucheza na Azam FC, timu ambayo imesajili vizuri, timu ambayo tunaifahamu. Msimu uliopita tumecheza nao. Kidogo ukiangalia takwimu, kitakwimu zinatubeba zaidi sisi kwa mechi dhidi ya Azam. Kwa hiyo tunaenda kucheza mechi tukiwa na confidence kwa sababu Azam ni ile ile. Azam ni ile ile. Ile ile.
Kwamba haijaongezeka kitu.
Japo nimeona wameandika kwenye kurasa yao leo Instagram, nimepita asubuhi nilivyoamka, wanasema leo wanakuja na sura nyingine. Sasa nikasema sura nyingine ipi? Ya Zaka? Ya Zaka tushaizoea. Ibwe tunaifahamu. Sura nyingine ipi?
Wamesema kwamba wachezaji wao watatu wataukosa mchezo, lakini pia kutokana na kuumwa. Nimeona Maliku Ndoye anaumwa, Yannick Bangala bado hajawa na utimamu wa mwili mzuri, lakini pia tumeona kwa Edo Manyama aliumia siku ile.
Yannick Bangala.
Kwa hiyo sura nyingine itakuwaje sasa? Hiyo sura
Yaani hao wapya kuna vile vyuma ambavyo pengine havijacheza. Unajua kule siku kuna vyuma vingi vilikopo nje ujue.
Jeni bana, Azam ni ile ile bana.
Lakini ni wakali.
Azam ni ile ile. No, Azam ni ile ile. Ni timu nzuri, sikatai, lakini ni Azam ni ile ile. Yaani Azam usitegemee kitu kipya kutoka kwa Azam. Of course tunawaheshimu, tunajua ni timu ambayo itakuja kivingine, imepoteza mchezo wa kwanza, imejeruhiwa na Yanga, sisi tumejeruhiwa na Simba. Kwa hiyo hawawezi kuwa kama walivyokuwa, kama wanavyosema nakuja na sura mpya, lakini Azam ni ile ile. Azam.
Na sasa unajiamini sana.
No, najiamini kwa sababu na timu nzuri, najiamini kwa sababu tumejiandaa vya kutosha, morali ipo ya kutosha, wachezaji wana ugwadu. Kwa hiyo itakuwa ni
Bwana bwana. Unasisitiza wana ugwadu. Yaani kwamba afu wala ujue wazee wa pira ice cream ujue.
lakini nasema sisi tuna ugwadu. Sisi uzuri tuna timu nzuri, tumejiandaa vizuri kusema kweli. Tunajua Azam watatupa changamoto, tutapambana sana na huu ni mpira. Tunataniana tu hapa lakini huu ni mpira, sisi tukashinda tukakosa cha kuongea baadaye, lakini kiukweli kabisa itakuwa ni mechi nzuri. Kwa wale ambao wako Tanga wamekuja kushuhudia mechi hizi hapa watafurahia sana sana kwa sababu tutahakikisha tunapambana kwa kadri tunavyoweza kwa lengo la angalau basi tuchukue hata nafasi ya tatu. Azam tunajua pia watapambana kuchukua nafasi ya tatu. Kwa hiyo unaweza ukaona itakuwa ni mchezo wa namna gani. Tumejiandaa vizuri lakini dakika 90 zitaamua.
Dakika 90 zitaamua. Wamesema kwamba vijana wako na morali ya hali ya juu. Kitu gani ambacho mmewasisitiza kuhakikisha kwamba wanakwenda kufanya vizuri na wachukue mshindi wa tatu wachezaji, lakini pia hata benchi la ufundi kwa nyinyi viongozi?
Motisha ya kwanza ni wao kushindwa kwenda fainali. Yaani hiyo peke yake inawapa motisha ya kuona kwamba lile lengo ambalo tuliliweka hatujalifikia. Kwa lazima wafanye vizuri tuondoke hata na nafasi ya tatu. Hiyo ni motisha kubwa sana. Wanajua wana deni, wana deni kwa timu kama timu, lakini wana deni pia kwa mashabiki ambao wanawaamini. Lazima wajitahidi basi angalau isionekane kama tulikamia mechi ya Simba. Unajua sisi wakamiaji, sisi tunacheza kulingana, sisi wakamiaji kama Azam.
Anyesa wakamiaje? Umeanza mwanakamia?
Azam wakamiaji. Umeona Fiston Mayele alisema hii ni wakamiaji FC. Wanakamia sana mechi, lakini sisi sio wakamiaji. Sisi tunacheza kulingana na malengo ya mechi husika, lakini pia ya mashindano husika. Hatutaki tuonekane tulikamia. Kwa hiyo tulichofanya juzi katika mechi dhidi ya Simba tutakionyesha tena leo, ikiwezekana na zaidi katika mechi dhidi ya Azam FC. Yes.
Sawa, ndio uliniambia kwamba wachezaji mmeshawaambia kwamba mnachokitaka eh?
Wanajua kinachohitajika. Uongozi umejaribu kuzungumza nao, kwanza kuwapongeza kwa sababu ile mechi pamoja na kwamba tulipoteza, lakini kila mtu aliona ilikuwa ni mechi nzuri sana, ilikuwa ni mechi ya ushindani kweli kweli na lolote lingeweza kutokea. Na mimi hata Simba wenyewe waliona kabisa ni mziki wa aina gani ulikuwa. So kwa upande huo wachezaji walipewa nguvu kuonesha kwamba ndo mpira wa miguu, dakika 90 zikishindwa kuamua penalty zinaamua, na ziliamua tofauti na vile tulivyotaka. So lile limeshapita. Sasa hivi wanajua focus kubwa ipo kwenye mechi ya leo na tunaitaka nafasi ya tatu.
Wale ambao walikuwa wamekaa juzi juu kule jukwani, leo tutashuhudia pale chini.
Watacheza kina Bruno. Nataka nitoe siri ya kambi.
Bruno anauasha.
Kocha ikimpendeza kwenye kikosi cha leo anaweza kampanga Bruno kwa sababu Bruno ameshiriki mazoezi, alichelewa kidogo ndio maana mechi iliyopita kupata ile nani, lakini sasa hivi amesha improve, tumemwona mazoezini, najua niliona Mpenja TV jana ilikuwepo mazoezini pale Mnyanjani, wamemuona Bruno akiwa yuko vizuri tayari. So ni uamuzi wa makocha kuona kama anaweza kufaa kwenye kikosi cha leo kitakachoanza, watampanga.
Bwana Anko Tom we. Watu wanamtamani huyo Thomas Ulimwengu.
Aanze leo. Aanze leo. Aanze. Ile mechi iliyopita aliingia, si ndio? Lakini hakupata muda wa kutosha. Nadhani leo ikimpendeza kocha, akimchezesha Uncle Tom, taifa litafurahi.
Sawa, neno lako sasa kwa wana Singida.
Kwa ufupi tunaenda kwenye mchezo huu tukiwa na tunajua tulionyesha kiwango kizuri sana, ile ladha ambayo ilipatikana kwenye mchezo wetu dhidi ya Simba tunaenda nayo kwenye dhidi ya Azam na tutaenda nayo msimu mzima na michuano ya kimataifa. Ni kama tumeshajipata, wachezaji wameshajipata, uchezaji wetu umeshaonekana ni wa namna gani. Kwa hiyo ile ladha ambayo imeonekana itaendelea kuonekana. So watu ambao wako Tanga wafike kwa wingi uwanjani, mashabiki wajitokeze. Leo ni siku kubwa, ni siku kuu, ni siku ambayo kutakuwa na mchezo wa fainali tunafahamu jioni Yanga dhidi ya Simba, lakini pia kutakuwa na mechi ya burudani, pengine yenye burudani zaidi kati yetu sisi Singida Fountain Gate FC dhidi ya Azam FC. Hii nafikiri ndio mechi kubwa zaidi kuliko hata Simba na Yanga.
Yaani ya kwenu nyendo kubwa ya mshindi wa tatu.
Hii kubwa kwa sababu Azam ndo kama hivyo wanabadilisha sura, wamevaa kinyago kipya.
Jamani.
Na sisi tunaingia tukiwa tunataka kwa nguvu sana kwenda kuchukua nafasi ya tatu. Kwa hiyo utaona ni mechi ya namna gani. Yes.
Sawa, umeitaja hapo Yanga na Simba fainali Ngao ya Jamii 2023. Baada ya ninyi sasa kujua nani mshindi wa tatu, saa 1 usiku wanakwenda kukutana wana Kariakoo. Kwa namna gani ambavyo semaji wewe unautizama huo mchezo?
Dabi ni dabi. Tunafahamu dabi huwa zina msisimko wake, huwa zina namna yake ambayo zinachezwa. Kwa hiyo itakuwa ni mchezo wa burudani. Nafikiri hata sisi ambao tulikuwa tumemaliza nafasi ya tatu, panapo majaliwa inshallah, Tutabaki uwanjani kwa ajili ya kushuhudia mchezo huo mzuri na kuangalia. Nafikiri ni mchezo wa kufurahi kuangalia, lakini pia kwa makocha itakuwa ni mchezo wa kuangalia mbinu na kujifunza kitu kwa ajili ya kuongeza kwenye timu. So itakuwa ni mechi nzuri sana na mimi nitakuwepo kuangalia. Tena umenikumbusha.
Ehe, nimekukumbusha nini?
Tumeonekana tunafanya mazoezi na Yanga.
Bwana eh.
Mbongo mpe picha tu. Story atamaliza mwenyewe.
Caption uachie mwenyewe.
Jamani, hatukufanya mazoezi na Yanga. Kwanza kikanuni hairuhusiwi. Kilichotokea hapa Tanga kuna viwanja vichache sana. Kiwanja kikubwa ambacho tunakionea ni cha Mnyanjani. Sio tunakionea, tunakitumia vizuri kwa sababu ni kiwanja cha kisasa. TFF ametutengenezea uwanja, facility nzuri kabisa kwa ajili ya timu zisipate shida hapa Tanga. Kwa hiyo ratiba ilikuwa hivi. Sisi tuliingia asubuhi kufanya mazoezi, lakini baada ya sisi ratiba inayofuata ilikuwa ni ya Yanga. Kwa hiyo Yanga wakati wanawasili, sisi tunamaliza, tunakutana kati kabla sisi hatujatoka kabisa.
Mkakutana.
Na wachezaji ni ndugu, mpira familia ya football ni familia kubwa sana. Kwa hiyo mkikutana ni rahisi kukuta mnafurahi na kusalimiana na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kilichokuwa kinaonekana ni ile wakati tunatoka tunasalimiana na Yanga ndo walikuwa wanaingia wanajiandaa kuanza mazoezi. So ikaonekana kama tumefanya mazoezi pamoja.
Kwani unafikiri watu hawajaelewa basi?
Wameamua tu.
Sumwapa picha. Caption umeachia yenyewe.
Wabongo hapa picha. Kwa hiyo jamani, ndugu zangu, hapana, hakuna namna ambayo inawezekana timu ikafanya mazoezi, timu mbili zikafanya mazoezi kwenye kiwanja kimoja.
Yaani haiwezekani.
Haiwezekani, ni ngumu. Nimeona hata akina Faisal Azam walikutana nani pale uwanjani. Lakini kwa ni Yanga pia walikuwa wanakuja wakakutana.
Yanga alikuwa anakuja. Yaani Azam wamemaliza mazoezi, wanatoka, Yanga wanaingia.
Kwa kama ilivyokuwa sisi ile siku ile. Yeah. Kwa hiyo nafikiri ratiba zinaendana katika ukiwanja, watu wasichukulie vibaya, wasifikiri kwamba inawezekana. Haiwezekani timu mbili kufanya mazoezi.
Uzuri tulikopo ratiba tumeona hata jana pale viwanja vya TFF Mnyanjani vilitumika vyema kabisa. Mlianza Singida, wakaja Azam, wakaja Yanga, wakamaliza Simba Sports Club na leo mnakwenda kutimua vumbi. Mimi nikutakie kila la heri semaji.
Amen, asante sana. Nitakie kila la heri. Ugwadu huu tulioamka nao leo usiwe mchungu. Wewe ni ugwadu ambayo unaenda kukata kiu kwa mashabiki wetu pia.
Shauri yako, baadaye nitakutafuta tena tusikimbiane semaji bwana.
Hamna, sikimbia, siwezi kukimbia.
Utakuja hivi hivi au utabadilisha?
Nitabadilisha, siwezi kuja hivi.
Utabadilisha eh?
Hii vunja bei, baadaye nakuja navunja bei nyingine tena. Kwa vunja bei viwalo vikauki. Soka unkankuvae. Asante.
Wasalimie vijana bwana.
Haya, poa poa, zimefika.
Mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ya Singida Fountain Gate FC Hussein Masanza tumezungumza naye hapa, ametuambia kwa namna ambavyo wamejipanga kwenda kumenyana na Azam FC kwenye mchezo wa kumtafuta mshindi wa tatu Ngao ya Jamii 2023 majira ya saa 9 alasiri pale katika dimba la Mkwakwani jijini Tanga. Na baada ya hapo tutakwenda kushuhudia mbungi ya fainali sasa ile Ngao ya Jamii 2023 wana Kariakoo, kwa maana ya kwamba Kariakoo Derby kwa mara ya kwanza katika dimba la Mkwakwani hapa jijini Tanga. Ni majira ya saa 1 usiku, Simba na Yanga. Mimi naitwa Jenny Gishai na mwenzangu kwenye kamera ni Albert Mringo, na kama ilivyo ada Mpenja TV tunazungumza michezo, tunadhaminiwa na Mpenja Baba Shop, ni wakali wa kunyoa nywele, wanapatikana Tabata St Mary's kule jijini Dar es Salaam, lakini pia Vunja Bei wauzaji, lakini pia watengenezaji wa jezi za Singida Fountain Gate FC, kama vile ambavyo ukiwaona Singida wameng'aa kwelikweli, na umemwona semaji hapa ameweza kung'aa kwelikweli. Vijana Real Estate, wauzaji wa viwanja kwa gharama nafuu na vilivyopimwa, wanapatikana Tegeta Azania, jengo la Chief House, ghorofa ya kwanza. Mpenja TV tuko jijini Tanga, kaa karibu nasi kwenye mitandao ya kijamii kote ni Mpenja TV.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony, yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.